Weka vizuri.
Na hadi namba ya simu mlipomchangamkia.
Isingeni.
Umesema ulipiganaje na nani?
Na hadi namba ya simu ya Joeboy.
Eh.
Joeboy ni rafiki yangu, best friend kabisa, close friend of mine.
Kwa maiki ya bingo inabidi kaa huko.
Oh, naona nimekuwa very famous.
Mtu asaidie kuishika.
Saizi kama ni Celine Dion, mic zinanipambania. Oh my God, bring them, bring them. Bring them to me. Kipaza sauti wanaita. Hivi ni vitu naongeza don dada.
Ongeza, ongeza, ongeza.
Hivi ni vitu vya TikTok.
Ongeza
Mic zinakufanya mpaka unachanganyikiwa.
maiki hapa.
Hebu tuambie Joeboy vipi?
Okay, ndugu mwandishi. You say Joeboy? Can I use English even him when he here? Wewe huo ni wivu ndio ukisikia wachawi. Ni hawa hapa. Madereva. Watu wasiojulikana wenye Bluetooth za kuconnect.
Zima kwanza muziki kwanza.
Actually, it's part of my hustle for me to meet Joeboy. Why he didn't take picture with any Tanzanian artist but me? Keep in your mind. Ask yourself.
Jamani, mbona mnafafaduka mnataka kunitoa ziwa?
Eh? Masha, don't.
Huyo ameangukia maziwa, maziwa anapata tabu haya.
Sasa mbona mnataka nijieleze amniulizi? Haya. Na mimi naambia tu mimi mwenyewe nimepiga picha na Joeboy. Nimeenda VIP. Kuna baadhi ya mimi sitaji majina maana tutagombana asubuhi kwenye vipengele. Walikuwa wanajaribu kurekodi video wakapigwa hivi. Stop, no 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 no. Too blunt. Yule dada alijisikia vibaya.
Msanii
Oh yeah. Afu mimi nikaja nikajifanya yao, sorry I'm GIGY Money, you chat with me before. Au nionyeshe chat nyinyi ndugu waandishi.
mlikuwa mnachati nini?
Huo sitaki kujua jua nina namba hadi ya simu ya Nigeria. Mimi mwenzio nina kitu kimoja, nikiwa nataka langu lifanyike. Nivue nguo, nivae sare, nivae rozari, nivae takbir. Langu liende lifanyike. Kikubwa inabidi mjue nimepiga picha na Joeboy. Nilifika hadi Hayati. Nilirekodi naye video, nimechat naye sana, alinipigia na simu. Kwa hiyo hata kama mengine mengi hamtaki kuyajua.
Hatutaka tujue baada ya kufika Hayati ilikuwaje.
Mlizungumza nini?
Mlizungumza nini?
Tutazungumza nini? Hata hatujazungumza pia. Mimi nizungumze na nini? Nataka kuzungumza na Joeboy, tuzungumza nini? Kiingereza changu chenye cha Google Translate ni kupe huku pa pa pa. Tunaongea nini muda mwingi? Mimi ninachotaka kikubwa ilikuwa ni picha. Kwa hiyo kuna picha moja nilipatia shida nusu nivunje mguu. Ile ya last time ndio maana nilipata hata like 38,000. Jamani, mabodyguard wamemganda bwana. Kipita kushoto akwambia alifanya nijui, nikamwambia kaka mimi ni Gigi Mahela. First of all, Karen, I wish you can see me that time. The hustle was real.
Yeah.
Nakwambia Insta caption ilifanya bube kwenye picha.
Kwanza tulivyohangaika kuzoom kwanza.
Naomba mimi ndo nilikuwa nataka niwe only Tanzanian artist ambaye amepata picha na Joeboy. Hivi eh?
Mimi sikuwepo, jamani, nilikuwa nime
Karen hakuwepo.
Kuna mtu mwingine anasema bwana Joeboy imekuwa rahisi kupiga picha na Gigi kwa sababu shemeji yake.
Shemeji yako nani? We mbona ninyi wewe mbona lazimisha?
Wote taifa moja.
Taifa lipi? Mimi mwenyewe Mnigeria, shemeji vipi?
Basi yule aliyopita kwa wenyewe wanajuana nini?
I'm beginning to fall in love. I'm beginning. I beg you better shut up. Shut up.
Sema Gigi una upepo sana.
Sema Gigi, kuna jamaa alikuja comment pale kwamba da, alafu kamjibu sio tu kupiga naye picha mpaka kulala naye.
Kwani huwezi kulala na mtu? Wewe huwezi kulala na mimi? Unakosea nini? Yaani nitakufanya nini? Yaani mimi nina kasoro gani ya kutokulala na binadamu mwenzangu? Au pumui? Nitakufanya usiamke. Pumzi itakata. Kulala ni kulala. Mbona mimi nalala na mwanangu? Nalala na mama yangu. Nalala na dada yangu wa kazi. Kulala na mtu nililala naye akalala, tulilala wote. Siku na tukaamka ya pili. Kwani unaona kulala, wewe umeelewaje? Kulala na au? Kulala ni kulala, tushalala na tukaamka.
Sema Gigi una upepo sana. Ingekuja techno.
Nina upepo wa kisurisuri, na upepo wa masika, na upepo.
Nakuja techno mkaa karibu.
Afu flash zenu zinanifanya mimi macho yangu mabovu. Kwanza siwaoni, mko wangapi?
Tuko wengi tunataka kujua thamani ya meno.
Meno milioni 1 only. Mwenye ubavu. Walo kwanza wasanii wa Bongo wanaongoza meno kubebana kama mafungu ya nyanya. Afu akiwa wanaongea jifanya na mavazi yao kama na kulogolo. Chekeni tuwaone. Lady, you have to smile. Moni niache unachokitafuta unakitaka. Moni wafanye interview wanifanyie unanifanyia wewe. Takuuliza swali la Yuda mwe.
Kaka wewe usitafute matatizo na awadhi.
Afu mdogo wako yule.
Ya nani? Najibu maswali.
Mdogo wako yule.
Mdogo wangu nani?
Mdogo wako naye. Afu muone
Moni mwanangu sana.
sio wifi yako.
Yule sio mdogo, mimi mdogo wangu anaitwa Alifa.
Sasa yule ni mdogo wako au ni wifi yako?
Wifi yangu.
Yaani naye.
Moni sio kakaangu. Yaani Moni ikitokea tukaelewana, sio mmedanja mmedai. Okay, sawa. Tuombe. Oya, tuombe. Kama mko kanisani tuombe. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin. E Bwana, kama ulivyotupa jana, tumetupa na leo. Tunaomba safari yetu iwe njema kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. E Mungu, tuvushe katika safari hii. Ajali ni nyingi, mambo ni mengi, vikwazo ni vingi, uchawi ni mwingi, ushirikina ni mwingi. Tuepushe. Sisi ni wasanii hapa wachache, ila tuko wengi, wengine tumewaacha. Inawezekana hawafurahii na sisi uwepo wetu kuwa hapa. Mungu ufungua roho zao, watufungulie. Marioo, hii ni safari moja kwenda nyingine. Kwa mtu anaye uthubutu anaelewa. Kwa tubariki Mungu, ili jambo likawe kubwa, liwe East Africa nzima, liwe duniani. Tupate miamko na kutoka hapa huu mwisho wa mwaka, Baba, tupate show nyingine. Maana corona ilikuwa sio kawaida, Baba. Mungu tusaidie katika jina la Bwana la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Nipigeni makofi.
Dua kubwa sana.
Dua kubwa, mimi namwombea mwanangu Marioo. Wewe watu wamekuja.
Oya jamani,
Mimi nataka kumwombea dua Gigi.
Hawajaperform na miaka.
Masha nataka kumwombea dua Gigi.
Lika.
Wamependana, wamebebana,
Nataka
Shika hivyo.
wameimba wote hawa.
nimwombee dua Gigi. Jina lake la bipolar lisije likapanda.
Tulia, tulia wewe. Wewe nimekwambia unapewa crown usichanganyikiwa.
Tubali wenzake. Oya Gigi nani, Masha nataka kumwombea dua.
Mambo ya alia.
Gigi, nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu muda huu. Naomba nisimame na Gigi na Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na neema zako kwa siku ya leo katika hili gari limejaa. Kuna mtu ana jini la bipolar ambaye anaitwa GIGY Money, Gigi Maela ni bosi wangu, lakini jini lake la bipolar likija angalii upepo wowote uliokuwa mbele, huwa anaondoka na jini. Yani yeye upepo wowote uliokuwa mbele anaondoka nao. Kwa muda huu tunamuombea dua huyu jini bipolar alotawala kwa GIGY Money bosi wangu.
Unajua maana bipolar?
I don't know my mean. Namuombea dua yule cockroach alokuwa kichwani kwake atoke, tusigombane. Show yetu iende kama inavyopangwa. Marioo, Marioo, kama una mahusiano yako mapya
Dua yako imepita Marioni kakaangu, hamna ugomvi. Dua imepita Marioni kakaangu, hamna ugomvi.
kaa kwa kutulia, uache kupapaduka.
Atulie na kutulia.
Atulie na mimi masi jamani, kama anataka kuepusha, anataka kutambulisha mahusiano wewe. Jamani, mimi naogopa Marioo wewe. Oh,
Omari, kumbe haya mambo yana ukweli bwana.
Swali lake sio baya sana.
Swali lake?
Sio baya sana.
Eh.
Ana set challenge.
Tunaomba skanka tu.
Maana namuona ananyapia nyapia.